Akiongea kwa sauti za chini. Alijua kwamba wengi wao walikuwa wamelala baada ya kibangaiko hicho cha usiku. Alisimama akanyapia dirishani. La haula! Kundi kubwa la watu, wake kwa waume, lilijitawanya ardhini. Wengine walilalia mikeka na majamvi, wengine walilalia vifurushi vya nguo, ilhali wengine walijimwaya ardhini. Kwa muda, Mangwasha alisimama pale. Aliwaonea huruma. Alitazama jinsi akina mama wengine walivyojikunyata na vitoto vyao kutokana na kibaridi kile cha alfajiri. Kajewa tayari alikuwa ameshaamka. Alikuwa akikodoa macho huku na huko asijue aliko. Mwishowe alianza kulia. Mangwasha alimfuata na kumtuliza. Kilio chake kikamwamsha Sayore. Huyu bila shaka alijua kinachoendelea kwani alimuuliza mamaye, "Mama, ulikumbuka kuchukua sare zetu za shule?" Mangwasha alisikitishwa na swali hilo. "Sare zipi ila Mangwasha yale? Nguo za kauka."
Kauka ni kuvaa.
Hakuna cha kwenda shule sasa. La muhimu ni kujua pa kukaa na kujua pa kutoa chakula. Sare zina faida gani sasa? Wasiwasi wa mahali ambapo angepata pesa za kuwanunulia wanawe sare mpya ulimtisha wahaka mkubwa zaidi. Sasa alihitaji kushughulikia pale ambapo angeishi. Nyumba zao walizojenga kwa shida zilikuwa zimesalia mabonge ya vifusi sasa. Alimtazama mwanawe na kusema, "Usijali mwanangu, sare utapata." Alifungua vifurushi vyake akawatolea maji ya matunda aliyokumbuka kubeba. Aliwapa kunywa. "Mama, chai iko wapi? Mbona unatupa juice?" Kajewa aliuliza. "Kwani hapa ni wapi mami?" "Kunywa kwanza kisha nitakujibu baadaye," mama mtu alitamka. Alitoka nje na kuushinika mlango. Alitembea taratibu akaufungua mlango wa kanisa. Watu waliomwona akitoka walisimama wakamfuata. Mmoja wao alikuwa Mbungulu. "Mwenzangu, ulikuwa humu ndani muda wote huu? Uliingiaje humu?" Mbungulu aliuliza. "Mama, ulivunja kanisa ukaingia mahali hapa patakatifu?" Mtu mwingine aliuliza. "La, nilifungua dirisha nikaingia. Mimi na wanangu tulihisi baridi. Wewe ungefungua mlango tukaingia ndani. Moyo wako ni mgumu." Mtu mwingine alianza kumshambulia lakini akakatizwa na sauti kali iliyosema, "Nyamaza, huu ni wakati wa shida, ni wakati wa majaribu makubwa, si wakati wa kulaumiana," Lonare alitamka. Wote walishangaa kumwona Lonare mbele yao. Alikuwa ameandamana na polisi wawili waliobeba bunduki pamoja na wanaume wengine wawili. Hawa ni Sauni na Sangura. Watu hawakujua kuwa walinda usalama wale walikuwa wametumwa kuwafurusha tena kutoka mahali pale au vipi. Wachache wao walianza kuwakemea, ila Lonare akawakatiza na kusema, "Polisi hawa wako hapa kuwalinda pamoja na mali zenu. Hawana ugomvi nanyi. Mimi ndiye niliyewaleta kwa idhini ya watawala," Lonare alisema. Aliutazama umati na kuendelea, "Ndugu zangu, lazima tupiganie kilicho chetu. Lazima tujifunze kusema hapana. Asiyeweza kusema hivyo, bila shaka atakuwa fukara maishani. Msikubali kwenda popote mtakapoelekezwa. Matango ndiyo makao yenu na ndipo mtakapoishi. Hakuna aliye juu ya sheria." Alipotamka haya, watu walishajiishwa na kauli zake. Mtu aliyekuwa akiota moto hapo karibu alipaaza sauti na kusema, Wanatufurusha kwa sababu hatuzalishi matango siku hizi. Tunafanya biashara kama wao. Hawataki ushindani ati. Kauli yake iliwachekesha watu. Nyuso zilizoghadhibika zilidhihirisha furaha, angalau kwa muda tu. Waketwa ni watu waliokuwa na maarifa ya ujasiriamali tangu zamani. Hakuna aliyejua kwamba eneo la Matango lingezalisha kitu. Lilikuwa kichaka kikavu kilichoamwa hata na panya. Leo limekuwa eneo la maendeleo ya kupigiwa mfano. Si majumba makubwa ya oshi, si ghorofa na wingi wa maduka. Hata watu waishio katika mitaa ya kifahari walikuja kununua bidhaa hapo. Kulikuwa na bidhaa mbalimbali zilizouzwa kwa bei ya rejareja au ya jumla. Kando kidogo na sehemu hii ya biashara, watu walijenga nyumba za kuishi. Hapa ndipo palipokuwa pakiishi idadi kubwa ya Waketwa. Sasa wamechomewa makazi yao na kufurushwa. Wamekuwa kama wahamiaji wasiotakikana kuishi nchini Matuo. Idadi ya watu waliofurushwa kutoka Matango iliongezeka sasa. Lonare na wale wenzake wakawa na kibarua kigumu cha kutuliza umati uliokuwa na ghadhabu. Watu wakaanza kufadhaika huku wakiuliza maswali ambayo hayana majibu. Waliokuwa na pesa walinunua vyakula kutoka katika maduka yaliyokuwa karibu. Watoto walilia, wengine kutokana na njaa na wengine kutokana na mazingira yale wasiyoyajua. Polisi zaidi waliletwa mahali hapo ili kuimarisha usalama. Watu walikuwa wamejikusanya katika vikundi vidogo vidogo, wote wakijadili yaliyowasibu. Mangwasha na Mbungulu walikutana na rafiki zao pia. Hawa waliwasili asubuhi wakiwa na wana wao. Wenzangu, nyie mliupitisha usiku wapi? Mbungulu aliwauliza. Hey, dada, yaliyotufika hayasemeki, mmoja alitamka. Tulikuwa tukifunga biashara zetu usiku. Mnajua sisi hatufungi shughuli zetu mapema. Watu huendelea kuingia mikahawani hata ukawaambia tunafunga hawasikii. Ndiyo maana tulifunga kuchelewa. Tulipokuwa tukija nyumbani, tulikutana na watu wanne wakitujia mbio. Wote walikuwa wamebeba mageleni matupu yaliyonukia harufu ya mafuta ya petroli. Wengine naye alidakia. Mmoja wao alikuwa kijana barubaru hivi. Alinipiga kumbo nikaserereka mtaroni. Wenzake walicheka. Kisha Mangwasha akasema, haya yachekesha lakini yahuzunisha mno. Vijana hao walikimbilia gari jekundu ambalo lilikuwa limeegeshwa karibu. Tulisikia sauti ya mwanamke ikisema, mmemaliza kazi? Harakisheni twende. Vijana waliingia garini na kuondoka kwa kasi sana. Yule wa kwanza akasema, mliweza kumtambua mwanamke huyo? Mangwasha aliuliza. La hasha. Kulikuwa na giza totoro. Hata umeme ulikuwa umepotea jana usiku. Mwingine alitamka, bila shaka ni wao ambao walizima umeme ili watekeleze udhalimu ule. Hii ni haramu mutlaki, Mbungulu alidakia. Mwanamke mwingine aliyekuwa akinyonyesha mtoto akasema, tulipopiga hatua chache, tuliona miale ya moto mikubwa kutoka katika nyumba zetu. Moto ulikuwa unateketeza nyumba zote. Tulikimbia hadi makwetu kabla moto kusambaa. Tukachukua watoto na kuokota chochote kilichoweza kuokota. Tulitoka mbio kwani moshi ulikuwa mwingi mno. Mkaenda wapi na watoto? Mbungulu aliuliza. Tulirudi katika mikahawa yetu. Huko ndiko tulikolala, aliwaulisha. Baada ya kimya kirefu, Mangwasha alitamka, wenzangu, mie ninaona wale vijana ndio waliotia nyumba zetu moto, lakini hilo gari jekundu lina nini? Mbungulu alimuuliza kwa wasiwasi.
Hilo gari lilikuwa aina gani? Mangwasha aliuliza. Hey, dadangu, tutajua vipi na giza lilikuwa limetandaa kila mahali? Mama aliyekuwa akinyonyesha mtoto alitamka. Jaribuni kuvuta fikira, mkijua ni gari aina gani, tunaweza kuwaambia polisi wakalisaka, Mangwasha alisema. Lakini magari ni mengi mekundu ya aina moja, bila kujua nambari zake, tutakuwa tukifanya kazi ya bure, Bungulu alitamka kwa masikitiko. La, tutaweza kumnasa adui, kwani kuna mtu ambaye ninamshuku. Ninaomba mniangalie watoto wangu, kuna jambo lazima lifanywe kwa haraka, Mangwasha alitamka, kisha akaondoka kutoka pale upesi.